Faida ya kuwa na kikosi kipana, mwalimu anapata muda mrefu ama anapata nafasi kubwa sana ya kufanya machaguzi ya nyota wake na kuwatumia kwenye michezo tofauti tofauti. Hii inasaidia kupunguza majeraha kwa wachezaji na timu kuwa vizuri kwenye michezo tofauti tofauti na michuano mbalimbali ambayo kwa msimu huwa wanashiriki. Sasa Simba wapo kule Uturuki wakiendelea na maandalizi ya msimu mpya na wanacheza michezo ya kirafiki pia, lakini kuna nyota ambaye amekuwa anaonyesha kiwango kizuri sana. Kila takwimu za huko Uturuki zikitoka, basi Kibu Dennis Prosper huwa anazungumzwa sana. Leo nazungumza na Geoffrey Mwamnyanyi hapa kupata tathmini ya kinifu kweli kweli kuhusiana na uwezo wa nyota Kibu Dennis Prosper pamoja na changamoto ambayo mwalimu Robertinho Oliveira anakutana nayo kwenye upangaji wa nafasi kwa nyota wapya ambao wameingia kikosini pamoja na nyota ambao wapo kikosini kwa msimu uliopita na msimu huu pia wataendelea kuwepo. Na vingi unaweza kuvijenga hapa kwa mfumo, kwa mlengo wa kiufundi na vingi ambavyo natamani kufahamu. Na sasa mpaka pale ambapo tutakwisha kutamatisha. Naitwa Diego, picha ya Kopa Bruno, nazungumza na Geoffrey Mwamnyanyi. Tunapewa nguvu kubwa sana na Bob Park Latest Movie and Series ambao hawa wanapatikana Sinza madukani pamoja na Kinondoni Studio. Fika kwa ajili ya kupata movie mpya za mwaka 2023. Simba wa Bahari tuko nao, Silent Ocean wanasafirisha mzigo kutoka China, Dubai, Uturuki kuja Tanzania kwa uaminifu mkubwa. Basi na kuwasahau wataalamu walinzi KFS Security. Karibu sana. Zungumze na Geoffrey Mwamnyanyi. Tuna vingi vya kufahamu na kujifunza kama ilivyo ada. Huwa nikizungumza na wewe Geoffrey, kabla sijathibitisha kwamba nimefanikiwa kupata kile ninachokitaka, basi huwa tayari nimejifunza. Hongera.
Asante, karibu.
Geoffrey, Simba inaendelea na maandalizi yake Uturuki, kujiandaa na msimu mpya. Wanacheza michezo ya kirafiki kule, lakini nyota ambao huwa wanatajwa kila mchezo wanaocheza, basi Kibu Dennis huwa hakosekani. Kibu Dennis ni winga na Simba imefanya usajili wa nyota wapya ambao wanacheza maeneo hayo hayo. Ni changamoto gani ambayo mwalimu Robertinho Oliveira anaipata kwenye upangaji wa kikosi chake, ukiangalia upana wa kikosi na idadi ya washambuliaji aliokuwa nao hasa maeneo ya pembeni?
Changamoto nafikiri ni nani tu aanze kwenye kikosi cha kwanza, lakini si changamoto kwamba inaweza ikamtesa kiasi ambacho akawa anapata shida. Shida ambayo anaipata ni kwamba aanze na nani alafu nani afuatie. Kwa nini nimesema ndio hiyo changamoto hiyo peke yake? Kwa sababu ukitazama kama una kikosi kipana zinaangukia zaidi, unachokipata zaidi ni faida kuliko kupata changamoto hasi. Ukisema kikosi kukipanga inakupa changamoto, tafsiri yake ni kwamba ndani ya kikosi chako una watu wengi ambao unaweza ukawatumia na kila mtu unaona anastahili kuanza kwenye kikosi chako. Kwa hiyo kwenye eneo la kiualimu kwako ni faida, kwenye eneo la timu ni faida, lakini kwenye eneo la wachezaji wenyewe ndio inaweza kuwa na challenge kidogo. Na challenge yenyewe inakuja kwenye namna gani ambavyo wachezaji wanaweza kubakia kwenye ukomavu wa kwamba anayeanzishwa anaanzishwa kwa ajili ya timu, mimi ninayebakia nabakia kwa ajili ya timu. Kama wachezaji wote watakuwa na mentality ya namna hiyo kwamba sisi wote tunajenga nyumba moja, basi hakuna sababu ya kugombania fito. Nafikiri haionekani tena changamoto, inakuwa ni sehemu zaidi chanya kuliko kuiona kama changamoto hasi.
Kiufundi, kuna nyota wapya kigeni wameingia kwenye kikosi cha Simba. Yupo Kibu Dennis ambaye anaonekana kufanya vizuri sana kwenye michezo ya kirafiki ambayo Simba inacheza huko Uturuki. Kichwani huwa inaweza kumsumbua mwalimu na benchi la ufundi kwa ujumla kuona kwamba hawa nyota bado hawajafanya delivery ya kutosha kuliko wale ambao walikuwepo msimu uliopita, na ikichagizwa pia mwalimu ndo ambaye anafanya machaguzi ya nyota hao kusajiliwa.
Unajua usajili ni kitu cha ajabu tofauti kidogo. Usajili ni jambo mtambuka kwa sababu linaweza likakuletea kile unachokitaka na linaweza likakunyima kile ambacho unakitaka. Linaweza likakuletea picha tofauti na ile uliyokusudia kuipata na inaweza kuletea picha ile ile ambayo ulikusudia kuipata. Ikitokea kwamba picha inayokuja au kile unachokipata ni tofauti na kile ambacho ulikihitaji, nafikiri changamoto ya kwanza inaanzia hapo kwamba hiki ambacho nimekipata na kimekuja tofauti na kile nilichokuwa nakitaka, ninaweza kukifanya vile ambavyo mimi nataka kiwe vile ambavyo nilikuwa nataka, au bado kitanikwamisha kisiwe vile ambavyo nilikuwa ninataka. Hilo ni jambo labakia kwenye uwezo wa mwalimu. Mwalimu inategemea na yuko kwenye daraja lipi. Kama ni mwalimu ambaye sifa zake ni mtumiaji wa wachezaji na sio mtengenezaji wa wachezaji, Itakuwa ngumu kuweza kumbadilisha yule ambaye ulikuwa unamtaka akaja tofauti ili awe vile ambavyo wewe unamtaka awe. Lakini kama unampata mwalimu ambaye yeye ni mwendelezaji na mtengenezaji wa kile ambacho anakitaka, hata kama wamekuja tofauti na vile ambavyo wewe ulikuwa unawataka, automatically unaweza ukawafurahia kwa sababu una muda wa kuweza kuwatengeneza. Sasa inapotokea kwenye kikosi, kwa mfano kama Simba walivyosajili, wakaja wachezaji, na of course wachezaji hawezi kufanana na hawezi wakakupa 100% kwenye kile kile kitu ambacho unakihitaji. Unaweza kuangalia mazingira ya kutumia kwa ufasaha na kwa ufanisi kwa utofauti ya wachezaji jinsi walivyo. Yaani kwa mfano kama nina mchezaji ambaye ananipa 70% kwenye eneo la kushambulia kwa ufanisi, basi nitamtumia huyo kwenye mechi ambazo zinahitaji kushambulia, nikiwa najua kwamba balance ya kikosi cha timu pinzani ninazocheza nacho si hatari kwa wao kunishambulia. Kama ninacheza mechi ambayo ninacheza na timu ambayo ina mfanano kwenye uwezo, kwa maana kwamba naweza kuwashambulia na wao wakanishambulia, lazima muundo wa timu yangu uwe kwenye pacha hiyo, pacha ya 50 kushambulia, pacha ya 50 kuzuia. Kama ninaona okay, hii timu inanizidi, maana yake nitatengeneza 60% kuzuia, 40% kushambulia. Na strategically kabisa nitaplani namna gani ya kuweza kushambulia kwa hao wachache ambao nitawatumia 40%. Kwa hiyo uwanda wa kuchagua tofauti za wachezaji unategemea unataka kuwatumiaje hao wachezaji, na unawatumiaje inategemeana pia na nature ya mchezo wa timu ambayo unakwenda kucheza nayo.
Sawa. Uchaguzi wa kikosi ukoje kwa mwalimu? Amewaona wote mazoezini, namna mnavyocheza, nini ambacho anazingatia hasa? Ni kile ambacho amewafundisha, kwa kiasi gani unaweza kukifanya kwa usahihi, ama ni tunaangalia talent wise, au pia walimu wanatofautiana?
Walimu wote objective yao ni kupata matokeo ya ushindi, na matokeo ya ushindi yanatengenezwa kwenye timu, sio kwenye mchezaji mmoja mmoja. Mchezaji mmoja mmoja unaweza kumpa 10% mpaka 20% kwamba okay, kwa uwezo wa mchezaji huyu kuna nyakati ambazo ni ngumu, tunaweza tukamtumia akaweza kutupatia matokeo ya ushindi. Lakini mazoezi, uwanja wa mazoezi unazungumza tactical plan, kwa maana ya kwamba mbinu za kiuchezaji kwa timu nzima. Sasa unapoanza kutafuta mbinu za uchezaji kwa timu nzima, ndani yake tunakutana sasa na individual abilities, yani ule uwezo wa mchezaji mmoja mmoja technically. Kwa mfano, unajua huyu mchezaji ni mzuri kwenye kufanya dribbling, ninamtumia kwenye eneo la midfield. Najua huyu mchezaji ni mzuri kwenye kukimbia kwa maana ya kuifungua timu pinzani, nitamtumia kwenye flanks. Kama najua huyu mchezaji ni mzuri kwenye marking au ana uwezo mzuri wa kubalance, kushambulia na kuzuia, naweza nikaamua kumtumia kwenye maeneo yote mawili, na hiyo itanipa mimi pia uwezo wa kujua nachezaje mchezo wangu na timu pinzani. Kwa mfano kama napata mchezaji ambaye tactically ana uwezo wa kuifanya timu ikawa na balance kwenye kuzuia na kushambulia, technically akawa na uwezo wa kuwa na kuswitch mental, uwezo wa fikra yake wakati tunaponyang'anywa mpira anarudi kwenye kuzuia, inaweza kanipa mpango kwamba nicheze na 352 nikiwa na watu watatu nyuma, watu watano hapa juu. Huyu ambaye namfanya kama sehemu ya bawa ya 3-5-2 yangu, akirudi timu yangu ikinyang'anywa mpira anarudi kuja kwa sehemu ya kuzuia. Timu ikiwa imenyang'anya mpira yeye anatanuka kwenda kushambulia. Kwa hiyo mpango wa mchezo unategemeana na wachezaji ulionao wana sifa zipi. Sifa walizonazo utaweza kutengeneza tactical plan ifanyaje kazi. Na tactical plan inakuja kwa kadiri ya timu pinzani pia inachezaje. Hauwezi ukaplani tu tactically nicheze namna hii kama hujui plan ya mwenzako pia huwa anachezaje. Lakini kwenye assessment ya wachezaji ili uweze kufanikiwa, lazima pia ujue udhaifu na uimara wa timu pinzani kwenye eneo la mfumo, kwenye eneo la mbinu na kwenye eneo la uwezo wa wachezaji mmoja mmoja. Kuna timu kwa mfano unacheza nayo yenyewe inacheza kwa kumzunguka mchezaji mmoja. Ili ucheze nayo lazima kwanza uue ufanisi wa huyo mchezaji, alafu ndio uweze kutengeneza mpango wako kuweza kumzunguka huyo mchezaji ambaye wao wanamtegemea. Ikiwa ni namna hiyo, maana yake ni kwamba wewe una kazi ndogo tu ya kuua plani ya mchezaji, alafu ukatumia plani yako ambayo unakuja nayo ukaifunga hiyo timu. Lakini kama timu ndio inacheza kwenye timu pinzani unacheza nayo, wewe lazima utengeneze mkakati wako kupitia timu yako Na unaweza ukaamua kutengeneza mkakati kupitia timu yako, pengine kwa uwezo wa mchezaji huyu mmoja, ukajua okay, hawa wana press muda mwingi. Kama wanatupress muda mwingi, wanacheza wanakuja juu, maana yake sisi tumie mchezaji wetu ambaye ana spidi, basi tumweke kama sehemu yetu ya mtego. Wakija juu, wakiacha gap huku nyuma, tunacheza mpira mirefu tena kuwashambulia, tunafunga magoli mepesi. Kwa hiyo plan inategemeana na nature ya mtu unayecheza naye, lakini pia inategemeana pia na technical quality za wachezaji ambao unao. Hivyo vitu vyote vikiungana ndio unaweza kupata tactical plan.
Sawa. Geoffrey, nikushukuru sana kwa wakati wako. Tayari nimejifunza, nimepata kitu. Kwa nini Kibu Dennis huwa anaanza mara kwa mara?
Karibu.
Chini ya Robertinho.
Karibu.
Na kwa nini Robertinho anampenda Kibu Dennis?
Karibu.
Huyo ni Geoffrey Mwamnyanyi, mchambuzi kutoka Azam TV. Tumezungumza mengi ya kile ambacho nimekuelezea tangia mwanzo. Kubwa ilikuwa ni kufahamu ni kwa kiasi gani Mwalimu Robertinho Oliveira anapata wakati mgumu kupanga kikosi hususan maeneo ya ushambuliaji ya mbele. Kitaalam tunasema wingers ama washambuliaji wa pembeni. Kibu Dennis anafanya vizuri sana huko Uturuki kwa michezo ya kirafiki ambayo huwa anacheza. Sina la ziada, nikushukuru sana ambao unifuatilia sasa mpaka kutamatisha. Kwa heri na asante.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Sio hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.